Football. Kwa hiyo inawezekana kabisa kama wataendelea na spirit hii, kutegemeana na endurance, kuna uwezekano tukaona mpira mzuri, lakini inaonekana kama mpira unafanana kwa dakika hizi za awali. Ngoje development ya mechi, inawezekana kuwa na mabadiliko baadaye kutegemeana na team kugain speed ya mechi ya leo. Enoch Begane. Ya Tanzania vingi viko hivi, lakini naona kama vile kuna namna fulani timu zote zimejaribu kuelewa uwanja na wanajaribu kucheza kipindi fulani au kwa muda mchache wanacheza ground football, lakini wakiwa na mfumo wa kujaribu kupeleka mashambulizi mbele kwa kutumia long passes ama long balls kwenda kwenye final third. Enoch Begane. Si kweli, kwa sababu kwa ujio wa Simba na ligi bado inaendelea, ndio iko kwenye hatua za awali.
Ni moja wa sasa Simba anakwenda anaingia chama.
Vile, lakini kwa ujumla watazamaji wanaweza akawa ni kwa sababu tu ya kukosa timu ya hapa mjini, maana kwa maneno ambayo tulikuwa tunasikia sikia kama vile wengi kutokuwepo kwa Stand United hapa mjini nachukulia kama timu ya kishapu, lakini nafikiri walitakiwa kuwa pamoja kwa ajili ya timu ya mkoa wa Shinyanga iliyobaki kwenye ligi kuu ya Mwadui. Enoch Bigani. Pale unaweza kuona moja kwa moja ni madhara ya pitch, kwa maana ya kiwanja hakina utelezi ama uwiano wa kulingana kwa nyasi. Kwa hiyo alitaka kudrive Shibobu ule mpira at least step kama tatu nne hivi, ili awe kwenye njia nzuri kwenye pembe B aweze kupiga blockbuster, kwa sababu ya kutokuwa na kiwanja kizuri, mpira ukadunda dunda, matokeo yake akawa anapiga outer breakaway, kapiga pembeni mwa kiwanja. Hayo ndio madhara ya kukosa kiwanja ambacho kimetulia kwa maana ya nyasi zilizolingana. Ukiangalia muda mwingi toka ameanza kumekuwa na matukio machache sana ambapo timu imeondoka kwa muunganiko kutoka nyuma katikati kwenda mbele. Kwa hiyo kinachotegemewa hapa ni Meddie Kagere kubaki mbele akiwa anasaidia na Alvin Shibob kupokea mipira mirefu na kufanya kuigeuza ikawa mabao. Anticipation, makisio ya kujua kasi ya defender na umbali alipokuwa afanye nini. Kwa hiyo kama angeusimamisha mapema ule akauweka kulia kwake, kwa vyote vile angekuwa ni one on one, kwa maana angekuwa amebaki na goalkeeper, angefanya lolote, kupress ama kupiga blockbuster.
Cheza la Sonyoni maridadi sana ni
Ni mwalimu mzuri, experience ya good teacher. Unaweza ukamuona kwa namna jinsi anavyo block mashambulizi, lakini akibaki one on one usitegemea atabutua ule mpira. Ukichelewa kuweka mguu kwenye mpira, anachokifanya anajua yeye mwenyewe. Utakumbuka ile Arusha ilikuwa aibu, mtu ungeweza kusema nyongo. Kwa Simba ulivyo, ilibidi iwe vile kwa sababu ameweka viungo wakabaji wawili central CDMs double ili kumfanya Nyoni na mwenzie Tylon waweze kupumua, lakini kuweza kuziba mianya mapema. Ndio maana unamuona Nyoni ana uwezo wa kuokoa mipira kwa urahisi, kwa sababu anajua mbele yake kuna mtu ambaye akipitwa, kuna mtu anacheza deep, inakuwa sio kazi rahisi kwenda kwa Aishi Manula. Kwako Enoch. Nimenot mwanzoni walianza Kaata pembeni na Chama kulia, Kaata kushoto. Walichokifanya baada ya kuona Mwadui wanacheza zaidi mpira wa chini kwa kutupia upande wa kushoto, amerudi Chama kushoto na ameenda Kaata kulia kama kiungo anayetoka pembeni kumsaidia kumconfuse defender ambaye ni left footer wa Mwadui.
Kuna faida kwa Kaata
Sababu akiingia ndani anakuwa anazidi kwenda deep kwenye penalty box, kwa maana kutoka angle C kuja angle B na
Haya, Ahmed Kagere, Kagere
swapping of the wing, kwa maana wanabadilishana. Kwa hiyo itawapa tabu sana walinzi wa Mwadui kama wasipokuwa makini kujua namna ya kucheza combined defense system, vinginevyo watamkariri mtu mmoja, watamkuta ametoroka na nafasi haina mtu wa kulinda.
Wameanza
Kufanya mwalimu wa Simba Patrick nadhani ameona, kwa sababu viwanja ndio hivi vina ligi bado, hawa utawasubiria lini wakacheza uwanja wa Taifa? Wape viwanja hivi vigumu wazoee, ili atengeneze wigo mpana au mtaji mpana wa wachezaji wa Simba wote wana uwezo wa kucheza kwenye viwanja vyetu ambavyo havibadiliki na leo wala vitakaa vitengenezwe na kesho, ni taratibu. Enoch Bigani sababu ni hapa kwenda chini, lakini nafikiri mwamuzi ametafsiri vizuri ya sheria, kwa sababu mpira kwa ni kasi, ilikuwa ni kama reflection, ule mpira ukamfuata ule mkono akiwa Gadiel Michael kwenye harakati za kukimbia kumfuata mshambuliaji Rogers wa Mwadui na ukamgonga ukaenda nje.
Asili la Simba na ni mshambuliaji. Hii inatafsiri nini? Ni mpira wa adhabu.
Moja, concentration; mbili, uwezo wa kusoma mchezo, game understanding and reading, lakini tatu, wanacheza collective football, all attack all defense, kwa sababu viwanja vyenyewe havina dhamana. Kwa hiyo wanajaribu kupunguza umbali kati ya mstari na mstari, na maana idara ya ulinzi, idara ya viungo na idara ya washambuliaji. Kwa hiyo lazima wacheze pamoja ili kujenga mazingira ya kucheza, kuwa na footwork nzuri, kucheza ground football pale itakapobidi.
32 Aishi Manula anashika kichwa chake. Majalo amemiminwa kwa upande wa mashariki mwa uwanja, mwanaume akaruka heda yeye na defender, umeambamba upande wa kiota cha njiwa. Aishi ameruka pasipo na mafanikio. Mwadui 1 Simba 0. Mwalimu Kashasha.
Wale walioko wamezaliwa Kizazi cha kina Abedi Mziba na Makumbi Juma Homa ya Jiji wanaweza kukumbuka aina vita vilikuwa vinapigwa na wanaume wale. Kilichofanyika baada ya ule mpira kwenda upande wa mashariki mwa kiwanja, ikapigwa pull out moja na kiungo mshambuliaji ambaye anaonekana kuwa na mambo mengi mguuni. Ule mpira kama haukuwa na madhara, lakini walinzi wa Simba Tylon Erasto Nyoni na Gabriel Michael walikuwa wamekaa jirani. Alichokifanya amekwenda juu akafanya timing, akapiga spiking end ule mpira ambao unashuka chini, na timing ya Aishi Manula ilikuwa nzuri kiwango cha kwamba ameukosa ule mpira. Wakati anarudi mpira ukawa umeshapita. Goli moja zuri la utulivu sana, kama lile goli alifunga Meddie Kagere kama sikosei, uwanja mkuu wa Taifa kwenye mechi moja hapo kwenye ligi kuu mwaka huu msimu huu. Enoch Begani Bado ni mchezo mgumu na ni kama vile unafanana, Mwadui akiwa na mfumo wa 4-4-2 na Simba akiwa na 4-2-1-3 ambao kitafsiri inakuwa ni 4-4-2 ama 4-3-3.
Unaongoza.
Kwa hiyo mechi ngumu, Enoch Begani.
Sikiliza kona ya chongo na gula.
Fraga kazi aliyopewa ni moja, ni kwamba msiruhusu utulivu eneo la katikati, na ndio maana ukiangalia touch yake ya kwanza anaondosha ule mpira, atampa mwenzie ama ataupeleka mbele, lakini ni kwamba asitoe nafasi kwa holding midfield ama attacking midfield wa Mwadui akapata nafasi ya kudrive mpira akawalisha viungo au washambuliaji kutoka pembeni. Enoch Begane.
Asante mwalimu. Dakika 9 kuelekea mapumziko.
Hata ukiangalia kwenye takwimu zake wameenda mara nyingi zaidi kwenye eneo lao la mwisho kujaribu kutafuta nafasi.
Ngoja mwalimu, Simba anakwenda huko. Ana
Ya, na mara nyingi utakumbuka Sir Ferguson Alex alikuwa kama anakula bigiji. Ile ni dawa maalum kwa ajili ya kudhibiti miemko kama hii, lakini pia kudhibiti mapigo ya moyo na kuzuia kusiwe na rupture kwenye insulin, mwisho wa siku akapata tabu ya sukari wakati uko kwenye technical. Hatari, eneo kiko kilomia, kazi hii huwezi wewe. Ya, na lazima Simba awe wajanja wa kutosha, walazimishe mpira uchezwe, vinginevyo kunaweza kukaa na hali ambayo inaruhusiwa, kwa sababu huwezi jua anaweza kaa ameumia kweli ama ni ujanja, lakini ni mapema sana kufikiria kupoteza muda. Delaying tactic haiwezi kumsaidia mtu yote, kwa sababu bao moja bado halina dhamana, lakini wote hawa kila mmoja ana uwezo wa kulisha bao, na itategemea namna gani mabenchi ya ufundi yanakwenda na plan B katika kujaribu kubadilisha mifumo yao na timu icheze tofauti na tunavyoona. Enoch Begane. Kazi yao ndio hiyo, kuhakikisha kwamba striker acheze second ball. Kwa hiyo yeye anachokifanya kuhakikisha kwamba anaucheza ule mpira kabla mshambuliaji wa Mwadui hajaugusa, na kwa namna hii watakuwa hawapeleki tena mipira ya juu, watalazimisha kucheza mipira ya chini kupita eneo lile, kitu ambacho kilikuwa ni faida kwa Simba kucheza deep, kwa maana kusaidiana zaidi, defensive cooperation ama combined defense system.
Kama angefunga mwalimu ile
Ya hiyo ingeturejesha kwenye msimu uliopita, goli la Ibrahim Ajibu Migomba akiwa Dar es Salaam Africans wakati ule. Ile ya Ajibu ilikuwa ni airborne back pedal, hii ilikuwa ni low back pedal, tungestarehe.
Lakini hii na ile ile kubwa.
Ile kubwa sababu alikwenda juu kama mita 3-4 hivi, huyu alikuwa anakwenda kama mita 1.5 hivi. Hajawa na uhakika maamuzi yawe yapi na nani anatakiwa kuadhibiwa pale, lakini nani amekuwa wa kwanza kumfanyia mwenzie vurugu vurugu ama kuvuruga mchezo kwa maana ya kutofuata kanuni. Lakini nafikiri baada ya siku alichokifanya Meddie Kagere, amebaki na ule mpira akijaribu kumuonyesha mwamuzi kwamba mwenye makosa ni mchezaji mwenzake wa Mwadui, na ndio maana bado unaona amemng'ang'ania ili kumpa nafasi mwamuzi afikirie mahali aamue kwamba Meddie Kagere amechezea mchezo mbaya.
Za manjano.
Ya kilicholeta kwa Meddie Kagere, kama asingekuwa ameonyesha ile kureact kwa maana kuwa aggressive kwa mchezaji wa Mwadui, angepata kadi mchezaji wa Mwadui, lakini bahati mbaya naye kachukua maamuzi mapema. Baada ya mwamuzi, yeye kafanya maamuzi kubaki na mpira akilazimisha atoe kadi kwa mchezaji wa Mwadui. Kwa hiyo ni kwamba amefanya kazi ambayo si. Asante sana Enoch Bugane Kamarada. Mechi ni ngumu, mechi ni nzuri, kila timu inaonekana kudhamiria, ukizingatia Simba hajapoteza mchezo hata mmoja, wakati Mwadui yeye pamoja na kwamba leo anaonekana kupambana, lakini tayari ashapoteza michezo miwili, kwa hiyo asingetamani kupoteza mchezo wa tatu. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani wanajaribu kuongeza bidii na kumaximize fighting spirit ambayo wameonekana kuwa nayo toka mwanzo. Timu zimefanya warm up ya kutosha, hali ya hewa Shinyanga iko vizuri, sio joto sio baridi. Kwa hiyo ni hali ya hewa ya kati ambayo inaruhusu mchezo kucheza kwa hali nzuri kabisa, na kila mchezaji akiwa anacheza akiwa ana relax. Baada ya timu kuanza mechi au mchezo, zimeshambuliana kwa zamu na zote zimekwenda kwenye final third, kwa maana kwenye maeneo ya mwisho kutafuta mabao mara 15, ambao ni sawa na kila baada ya dakika 3 Simba anafika, Mwadui anafika. Kwa hiyo mchezo bado ni wazi kwa kila timu kulingana na namna second half itakavyotumika. Mipira ilipigwa golini, Simba amepiga mipira mitatu on target na minne off target.
Mwadui mipira mitatu on target, off target minne, bado ngoma draw kwa maana ya mipira ya majaribio kwenda kwa magolikipa ama walinzi wa timu zote mbili au walinda milango. Magoli ya kukosa, Simba amekosa nafasi mbili ndani ya penalty box, vile vile Mwadui nafasi mbili ndani ya penalty box. Nje ya penalty box hakuna. Kwa hiyo hakuna range attempt, hakuna mipira inayopigwa mirefu ya kujaribu kupata mabao kutoka nje ya eneo la hatari ama nje ya penalty box. Mashambulizi kupita pembeni, kushoto Simba mara mbili, kwa kidogo move nyingi za Simba zinatoka kulia ambako wamepiga cross mara nne, na Mwadui upande wa kushoto ni kama haupo, japo goli limefungwa toka upande ule baada ya kupiga pull out volley ambayo imemkuta mshambuliaji akamalizia kwa kichwa. Wamepiga cross moja upande wa kushoto na cross tano upande wa kulia. Kwa hiyo Mwadui wanatumia upande wa kushoto kupanga mashambulizi, wanapitia upande wa kulia kumalizia mashambulizi ya mipira ya mbali ama mipira mirefu. Fouls ndani ya penalty box hakuna kwa timu zote mbili. Nje ya penalty box Simba foul 7 na Mwadui foul 7. Na hapo unaweza kuona ni physical football, mpira huku sana, lakini kila timu ikijaribu kukaba kwa bidii sana kutotoa mwanya timu kupossess ama kumiliki mchezo. Kadi kwa sasa hivi Simba moja Meddie Kagere, na kwa upande wa Mwadui kadi mbili, wote ni za njano. Simba moja ya njano, mbili kwa Mwadui ni ya njano pia zote. Offside kwa Simba 3 na kwa upande wa Mwadui hakuna offside mpaka sasa hivi. Goli limetangazwa na Enoch Lugani dakika 33. Kona kwa upande wa Simba mbili upande wa mashariki na moja upande wa magharibi, hakuna hata moja imezaa bao. Kwa upande wa Mwadui kona mbili mbili kila upande, mashariki na magharibi, zote hakuna zilizozaa bao. Lakini kwa ujumla viashiria vya utendaji, kwa maana ya nini kinaonekana kwa ujumla wake na kwa kiasi kikubwa, Simba wanaonekana kuwa na ukabaji mzuri. Dakika 18 za kwanza walikuwa wanacheza immediate pressure kiasi kwamba hapakuwa na tatizo la beki kukatika. Kwa kifaa kingine mbele, mfumo wa ushambuliaji Simba leo haujaonekana kuwa kumfeva mshambuliaji yote yule, sababu anarudi wengi na wanapokwenda kwenye penalty box maana kumalizia hakuna striker namba 1 namba 2, japo Kagere na Shibobo wamekuwa wanajaribu kufanya hiyo kazi kupokea mipira mmoja wapo, akipokea mpira wa kwanza unaotoka pembeni kwa maana cross. Wako vizuri kwenye supply line, huo ni tunaita mstari wa ugavi, kwa maana ya wale wanne wa nyuma ama watatu wa nyuma ama watano wa nyuma, itategemea na mfumo wanaotumia. Wanacheza 4-2-1-3 kwa maana 4-2-1-3, wakiwa na washambuliaji muda wote watatu, lakini wakiwa wanarudi kwenye flanks kujaribu kupokea mipira kutoka kwa walinzi wao wa pembeni. Wanachelewa kuingia katikati na hasa kutoka eneo la katikati wanapopata mipira wanalazimishwa kupiga square passes, kitu ambacho kimekuwa ni msaada au faida kwa ulinzi ama backline ya Mwadui ambayo ameonekana kusimama imara kabisa chini ya Mgeveke ambaye nadhani anaonekana kama kuifahamu vizuri Simba. Kwa hiyo anajaribu kutoonyesha udhaifu wa kumpa nafasi Meddie Kagere awe ndani ya pembe A. Kwa hiyo anamlazimisha Kagere awe pembe B au C kiasi kwamba anakosa target na uwezo wa kupiga moja kwa moja golini, na akipiga mipira ile inakuwa sio migumu sana kwa maana ya goalkeeper kuipokea. Hakuna penetration pass mpaka sasa hivi, wanacheza kutoka pembeni kwa maana kujaribu kupiga back triangle fence, lakini bado haijawa na msaada mkubwa kiasi kwamba walinzi wa Mwadui wamesimama imara mno kutibua mipira ile, na hivyo strikers wakati wa Simba wanakuwa wanapata wakati mgumu kufanya connection ama kuunga mipira ambayo ingeweza kwenda kambani na kuwasaidia kupata mabao. Nimesema hapo awali kuna square passes nyingi, kitu ambacho wanachelewa kufika golini, na hii inaathiri kasi ya timu kwenda moja kwa moja kwenye eneo la mwisho. Kwa upande wa Mwadui hawana constant footwork, kwa maana muunganiko wa pasi mguuni. Kuna wakati au kuna vipindi mpira ulikuwa unapotea, lakini wako vizuri kwenye spirit ya upambanaji, fighting spirit wako vizuri, competitive spirit wako vizuri. Wanatumia upande mmoja wa kushoto, nisema single flank operation, kiasi kwamba inakuwa ni kazi rahisi kwa fullback wa kulia Shamte kukaba kutokana na kukosa tu mwendo mkubwa kutoka upande wa kushoto kwa upande wa Mwadui. Wanashambulia kwa kutumia back triangle fence, mipira mingi haipiti katikati, inajaribu kupita pembeni ili waweze kupata faida ya kuunganisha ile mipira kwa kupata bao, na wamefanya hivyo kwa mipira miwili tu, mpira mmoja umezaa bao. Lakini ni wazuri kwenye five, tunaita group tactic play. Idara ya ulinzi, idara ya katikati, wanacheza kitimu zaidi, wakiwa wanapunguza eneo la mchezaji na mchezaji ama distance kati ya mchezaji na mchezaji, na hivyo kujaribu kucheza quick passes.
Backline iko vizuri, wana nidhamu ya kutosha na wanajaribu kuzuia mipira kwa kujibu moja kwa moja kwenda mbele. Kwa ujumla, mechi bado iko wazi kwa yote yule. Walimu watakuwa na mipango kazi mingine labda kwenye kipindi cha pili, na mwisho wa siku kila mmoja malengo yake ya kupata ushindi leo yaweze kutimia. Kwako Enoch Bwigane. Amemuondoa kwenye njia, akala msukumiza pembeni ili asipate target sawa sawa ya kupiga golini. Enoch Bwigane, kwa sababu walinzi walishachelewa, kabidi akimbie, tunaita rush out ili aende kukabiliana na mlinzi, na imesaidia kwa sababu angebaki pale golini kwenye mstari wake, ilikuwa kazi nyepesi sana kwa Miraji Athmani kwenda kuonana naye. Tayari sasa hivi sasa Mwadui kama wanagawanyika, kuingia kwa Miraji Athmani na HD Dilunga Hassan kunaonekana kuifanya timu itembee zaidi na iwe na mipango inayoonekana. Kwa hiyo ni swala la utulivu tu na kuongeza kujituma, lakini bado Mwadui kuisifu backline yao wamesimama imara sana, licha ya kwamba mipira haitulii katikati, lakini wanaweza kucheza. Wanasaidiwa na Ludovic yule anayecheza katikati, lakini akitokea pembeni. Kwamba mashambulizi ya Mwadui sio makali kivile, wanafika kama kwa kubahatisha hivi, lakini wakifika pale wana madhara. Sasa backline ya Simba lazima ihakikishe inawadhibiti, vinginevyo Mwadui wanaweza kupata bao kama lile kwa sababu ya kuchelewa kuziba mianya ambayo ipo kati ya mlinzi na mlinzi kwenye ukuta wa Simba. Enoch Bwigane hizi na pale unaweza kuona mpira ulivyo na nguvu kubwa kwenye miili na mioyo na akili za watu. Kwa hiyo haya yote ni sehemu ya mchezo, lakini watulie, bado mechi ni mbichi, na haya yote ni masuala ya kuamini kwamba labda kwenye chupa kuna kitu na mambo kama haya. Tutoke kule twende kwenye sayansi ya football, scientific play, scientific operation. Enoch Bwigane kulithibitisha hilo, lakini ninachokiona pressure imekuwa kubwa kwa upande wa Mwadui, sababu baada ya mabadiliko aliyofanya mwalimu wa Simba kuingiza Miraji Asman, Asani Dilunga na ameingia Ajib. Ajibu atakuwa kama seta ama second ama assistant striker. Miraji Asmani na Dilunga ni kukimbia na mipira kwa maana quick fast step kwenda deep kwenye penalty box, lakini ni wazuri sana kwenye deep movement. Unaweza kuona mabeki wa sasa wa Mwadui wanapotea potea maboya zile Waswahili mtaani wanaita wanafinya. Sasa katika pressure hii hapa ni namna fulani ya kutaka timu ipumue, timu irecover, lakini yote kwa yote huu muda unaopotea hauwezi kwenda hivi hivi, na hakika kwa kanuni na taratibu za mpira utafidiwa mwisho. Kwa hiyo hii haisaidii sana sana tu, mnakuwa mmesolve tatizo kwa muda huo, lakini sio solution ya kudumu kwenye football. Swala mawili yanatokea, moja ni katika kujaribu kupunguza pressure, lakini la pili inaweza ikawa ni kukosa utimamu wa mwili, kipengele cha nguvu. Cardio respiratory endurance inaweza ikawa iko vizuri, lakini kuna shida ya muscle endurance versus speed endurance. Kwa hiyo wanajaribu kurelax kwa namna fulani, lakini bado shambulizi ilikuwa ni gumu sana, sababu ule mpira ilikuwa ni wa juu sana. Kwa hiyo airborne, kila mtu anaifuata juu asilimia 50 kwa 50. Kwa hiyo mnarudije chini, inaweza ikawa ni mtihani ama masaibu kwa yeyote yule ambaye atakuwa kubalance vizuri mwili wake wakati wa kutua chini, lakini bado mechi ni ngumu na kila timu inapambana. Pressure ni kubwa kwa upande wa Mwadui, wanashambuliwa. Kwa hiyo inategemea kama wasipojirekebisha wanaweza kafungwa goli la sababu au kwa sababu tu ya kurundikana kwenye eneo dogo la mwisho, na mwisho wa siku akafungwa goli ambalo ni jepesi kutokana na makosa ya ulinzi au mawasiliano ya ulinzi pamoja na goalkeeper wao. Enoch Bwigane. Sio yeye tu, mwamuzi ameshagundua ni ka utaratibu fulani, ni kampango mkakati ka timu ya Mwadui. Kwa hiyo amejitakia. Kwa hiyo kuna hatari kila tukio hapa, kuna uwezekano mwamuzi akadhani ni ujanja ule ule wa kupoteza muda. Bado dakika ni nyingi, Mwadui anatakiwa kucheza, vinginevyo mwamuzi atawagundua na watapata tabu kwa mtindo huu wa kupoteza muda. Wao washambulie baada ya kukaa nyuma kujiangusha, washambulie. Hiyo ndio mbinu ya kisasa ya kulinda goli lisifungwe.
Fanyika kujilinda kushinda na wao kupambana kuchomoa.
Kwa waliotangulia wanatakiwa kuacha mpira ukae kwenye eneo lao la ulinzi, kwa maana ya mbele ya goli lao, kwa sababu kuna hasara tatu. Moja ni idadi ya wachezaji watakuwa wengi ndani ya penalty box, kiasi kwamba goalkeeper anaweza asione mipira inayoelekea golini. La pili, kunakuwa na shida ya walinzi wenyewe kukosa nafasi ya kuoperate ama kucheza, tunasema defending area. La tatu, kunakuwa na shida ya washambuliaji wa mbele kuvutika, kushawishika kuja nyuma, kwa hiyo mipira ikienda mbele inapotea haraka. Lakini kwa wale ambao wamefungwa, wao wana faida kwamba wanatakiwa kupress team iende nyuma, sababu kisaikolojia Mwadui hawako kwenye hali nzuri, na ukizingatia level au viwango vya wachezaji kwa maana ya status za timu, Simba versus Mwadui, reko inaweza inabeba kwa maana ya ukubwa wa timu. Kwa hiyo kisaikolojia wanajitoa mchezoni, kwa hiyo wanatakiwa waende mbele, na Simba wasiruhusu mipira ikachezwe na katikati, watanue uwanja na watumia wachezaji walioingia sasa hivi wako fresh, wana nguvu kupeleka mipira mbele kwa haraka haraka. Enoch Bwigane. Sasa tunapata muda na hii itagharimu kwa sababu wanakuwa na rekodi sio nzuri. Hizi ni rekodi ambazo zinawekwa Kwa maana ya wasimamizi, mechi commissioner ndio moja ya majukumu yake, anaangalia tu na maamuzi ataandika kwenye ripoti. Sasa athari yake inakuwa kubwa, timu inacheza bila utulivu kwa sababu ya kuwa na mtaji mkubwa wa kadi za njano. Hivyo bado Simba anaweza kupata nafasi, lakini hii nafasi pia ilikuwa ni ya dhahiri shairi kwa sababu tu Mzamiru Yassin si mzuri, si fundi kwenye eneo lile la kupiga vichwa, sababu kama inge strike side breaking upande wake wa kushoto, goalkeeper alikuwa amesimama, ina maana alikuwa anajua ule mpira utatoka au utapigwa upande ulikotoka, lakini kukosa uweledi na ufundi kwa maana ya individual skill kwenye kuhedi mipira, low shot, low saving, ameutoa nje, lakini bado Simba wanashambulia dakika hizi za mwisho. Hebu kupigane. Lakini kwa pasi iliyopigwa ile, bahati mbaya Miraji Athumani na Hasani Dilunga HD wote walisimama kwenye eneo moja. Poor anticipation, makisio sio sahihi, lakini ni namna ya kujiposition mbele ya lango la Mwadui. Hebu kupigane.
Kufungwa kwao hawajazoea kwa mechi 6.
Naam, hali si shwari, na kwa namna yote ile Mwadui kama benchi la ufundi wana mbinu za ualimu kwa maana ya mbinu za kucheza na muda, wanatakiwa waambie wachezaji ni muda gani uliobaki, na katika mazingira kama haya hawahitaji kuwa na ufundi mwingi, ni kuhakikisha kwamba mpira unachezwa mbele ya mstari wa katikati, option line, ili waweze kubaki katika ulinzi salama wakiwa na kaba kutoka juu badala ya kuwakaribisha Simba kwenye eneo la mwisho. Lakini wanasema kuna msemo wako wa Kireno, Enoch Bigane, unaweza ukahitimisha hiyo.
Anasema bora 90 minutu.
Kwenye vichwa au kupiga mipira hewani, area management, lakini sio vya kumalizia. Yeye ni mzuri kwa mipira ya kuokoa, lakini unaona vichwa alivyokuwa anapiga vyote, aidha ni hafifu ama virengi lango. Kwa hiyo amekwenda pale kujenga hofu tu, kutengeneza wasiwasi kwenye back line ya Mwadui ili wafanye makosa, lakini bado yote ni mbinu tu na umoja wa timu ya Simba kujaribu kulazimisha kutumia rasilimali walizonazo, rasilimali watu kwa kila mmoja namna jinsi alivyo. Umbile la Taylon ni saidi na ni faida kuwa pale kwa mazingira kama haya ya pull out crosses, hasa area balls. Enoch Bigane. Mwaka huu lazima wakubali kwamba wamefanya kazi ya ziada, na ukizingatia aina ya timu ambazo wamecheza nazo Azam na kuziachia maumivu. Alikuja kanda ya Ziwa huku, akaenda Kagera akachukua alama 3 kwa goli 3, akaenda Musoma Biashara akachukua alama, akarudi Dar es Salaam akaendelea kuchafua hali ya hewa akiwa na pamoja na kucheza na Azam ambaye ni miongoni mwa magwiji au wagumu wa soka la Tanzania. Lakini juzi ametoka Arusha akiwa anamuumiza pale Singida United na leo kaja hapa. Kwa hiyo kitendo cha kuacha alama 3 katika uwanja wa Kambarage lazima Mwadui wajisifie, na ukizingatia wako kwenye nafasi ya 12, walikuwa na alama zao 8. Kwa ushindi wa leo wameondoka na kwenda kupata alama 11, watakuwa wamepanda wakiwa wamecheza miongoni mwa timu ambazo wamecheza michezo mingi. Huu ni mchezo wao wa 9, na Simba akiwa anapoteza mechi kwa mara ya kwanza. Hiyo ndio ligi, ndio utamu wa ligi, na ndio maana siku zote tunasema ni mapema mno kusema fulani atakuwa bingwa, na lazima mashabiki wakubali kwenye kushindana kuna mengi yanaweza kutokea. Timu zinachoka, walimu wanajiimarisha, mabenchi ya ufundi anaweka mbinu sawia, na hasa baada ya kuwa wamefuatilia timu kwa michezo miwili mitatu minne hivi, kwa hiyo wanajua wafanyeje, lakini timu zinaongeza na kumaximize juhudi. Simba wanacheza na hawa Mwadui wanakuwa na nguvu kubwa, wakicheza na timu nyingine za kada hii au za kaliba ya Mwadui, hiyo timu pinzani wanakuwa na nguvu kubwa kama walivyosema Enoch Bigane. Lakini yote kwa yote, mechi ilikuwa nzuri ya ushindani wa kutosha. Enoch.
Asante.